Tuko wananchi wengi mahala hapa maeneo ya karibu Misugusugu. Ukiangalia unaona kuna magari yamepaki. Hii yote ni kwa sababu tunasubiri msafara wa makamu wa rais upite. Hatuna shida kabisa na kiongozi wetu kupita. Shida ni kwamba tunakaa saa nzima, tunakaa nusu saa. Wako watu wanaweza kulalamika hapa kwamba namna gani tunapata shida. Wengine wanaenda mahakamani, wengine wanaenda mahospitali. Sasa huko mahospitali kwenyewe au mahakamani kwenyewe, hakimu anaona labda hujafika, anafuta kesi. Unashindwa. Watu wanahangaika 1 hour kwa sababu kiongozi anapita na amekuja tena, yuko pale Tamko anaongea tena na wananchi. Huku magari yamesimama kuanzia hiyo Misugusugu mpaka Mlandizi, magari yamesimamishwa pembeni. Mabasi watu wanaenda mikoani, watu wengine ni wagonjwa, wengine wanaenda mbali, mabasi watu wameamka saa 9 ya usiku. Mimi niombe viongozi wetu, niombe makamu wa rais alione hii kama ni changamoto. Kuna njia pembeni huku mbadala. TANROADS wafanye ujenzi wa hiyo njia. Kama kuna viongozi wanapita basi kuwe na mbadala, au kama kuna uwezekano kwa sababu ya asubuhi kama namna hii ambako ruti nyingi zinaondoka. Viongozi msijali tu viongozi, maisha ya viongozi, jali pia watu hata hawa maskini ambao tunaongozwa na hao viongozi, kwamba kuna watu wameamka asubuhi saa 10 ya usiku, watu wametoka Mbagala saa 7 ya usiku kuja hapa Magufuli Terminal kupanda basi ili waende Mbeya, ili waende Kigoma, ili waende Bukoba. Lakini sasa hivi wamestaki wako kama hapa Misugusugu. Mabasi haya yamejaa, unaona mabasi yamejaa. Hii ni Misugusugu tu, bado nyuma huko, bado kwa Matias, bado Kibaha, bado Madafu, bado Mlandizi, Vigwaza. Sasa watu wanaumia. Watu wanaumia, au ikiwezekana viongozi waondoke jioni au waondoke na chopa. Mimi ushauri wangu tu kama mwananchi kwamba serikali iangalie hili. Tunaumia, viongozi wanatembea barabarani wanaongea na watu, lakini kuna misafara imesimama pembeni na watu wanateseka. Wanaenda mahakamani, kesi zinafutwa, wanakosa haki. Ukaenda kujitetea kwamba kuna kiongozi, una uthibitisho. Je, hili itakuwaje? Je, serikali itakompensate watu? Asante.